Tunapokuwa tunaelekea kwenye kilele cha Siku ya Wanawake Duniani yenye kauli mbiu kitaifa, kizazi cha haki na ustawi kwa maendeleo endelevu, sisi NSSF tunathamini thamani ya mwanamke kwenye jamii na kiuchumi. Ndio maana leo hii tuko hapa na wenzetu wa ZSSF ambao wao wanaangalia hifadhi ya jamii kwa upande wa huku Zanzibar na sisi tunaangalia hifadhi ya jamii kwa upande wa bara. Lakini tumekuwa siku zote tukiwa tuna mashirikiano ya utendaji kazi wa pamoja. Kwa hiyo leo tuko hapa NSSF kuweza kukabidhi vifaa tiba, ambavyo vifaa tiba hivi tumeweza kukabidhi vitanda vya kujifungulia wamama pamoja na mashine kwa ajili ya shinikizo la damu, yaani blood pressure machine. Tumevikabidhi hapa baada ya kupata uhitaji kutoka kwa hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Hospitali ya Mnazi Mmoja walituletea mahitaji yao na sisi tukasema basi tuweze kuwakabidhi wagonjwa ambao tunaamini sisi kama NSSF vifaa tiba hivi vitatumika kwa wagonjwa watakaokuwa wanakuja kupata huduma katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja.
Kwa niaba ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, napenda kuwashukuru wenzetu wa Mfuko wa Hifadhi wa Taifa wa NSSF kwa kubali kushirikiana na sisi katika kutekeleza hili jukumu la kutoa misaada kwa jamii, kwa sababu kama tunavyojua kazi kubwa ya mifuko ya hifadhi ya jamii ni kuilinda jamii pale ambapo kipato kina sita au kinapohitajika.
Nipende kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa NSSF pamoja na ZSSF kwa mashirikiano ambayo yameonyesha leo kutukabidhi vifaa tiba hivi ambavyo ni muhimu katika kutoa huduma kwa wamama pamoja na wagonjwa wengine. Kwa hiyo kimsingi vifaa tiba vinavyohitajika ni vingi, ni vingi sana, na hata vikishakabidhiwa, vikishanunuliwa, mara nyingi vina muda fulani ambao vinatumika, baada ya hapo vinakuwa havifai tena. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani inabidi kubadilisha vile vifaa tiba. Kwa hiyo kwa kifupi, mahitaji ya vifaa tiba ni makubwa mno, na serikali inajitahidi kwa upande wake kuhakikisha kwamba inanunua vile vifaa vya msingi kwamba vinapatikana ili kutoa huduma kwa watu wake. Yale mapungufu sasa ambayo yanatokezea, tunashukuru kwamba mashirika kama NSSF na ZSSF na wafadhili wengine wanakuwa wanatusaidia.
Mfuko wa jamii ni kwamba unapochangia pia tunarudisha huduma kwako. Kwa hiyo nawakumbusha, nawaomba wanawake wenzangu ambao kwenye vikundi mbalimbali, kina mama ntilie au washonaji wote ambao kwenye vikundi mbalimbali, mnaweza mkajiunga. Mkiwa hapa Zanzibar kuna ZSSF, mkiwa bara kuna NSSF, mkajiunga kwa pamoja, mkaenda kwenye ule mfuko sio rasmi, mkawa mnachangia mafao yenu, baadaye mtakuja kufaidika.
Hifadhi ya jamii ni haki ya msingi kwa kila mtu, na sote sisi mwisho wetu ni watarajiwa wa hifadhi ya jamii.